Odi. Odi. Karibu.
Asante.
Asante.
Jamani, humu ndani hodi. Mpo?
Jamani za saizi.
Salama kabisa, karibu.
Asante.
Ah, se.
Za hapa shemeji.
Salama kabisa, kwema?
Kwema, wazima wote?
Si wazima huku.
Hamjambo kabisa.
Si hatujambo bwana.
Amani.
Wanasemaje huko lakini?
Hatuna hata usemi.
Kwema lakini huko?
I say kwema kabisa.
Kwema.
Aisee, vipi jamangu?
I say kwema.
Vipi lakini?
Safi zako.
Salama.
Mpo?
Tupo. Kendi. Wewe mwanamke?
Abe mume wangu.
Njoo basi mara moja. Njoo huko mara moja, kuna wageni aisee.
Haya sawa. Nakuja. Jamani, wageni mambo.
Jamani, jamani Kendi, jamani wao.
Wow. Shemeji za siku nyingi.
Salama kwema.
Kwema.
Upo Kendi?
Nipo.
Umepotea?
Nipo bwana.
Umeadimika?
Nipo.
Mzima wewe shogangu.
Mimi mzima.
Za hapa.
Nzuri tu, sijui nyie mmepotea jamani.
Sijakuona kitu. Si tupo mbona? Wewe tu ulitafuti kwenye simu.
Mpo wapi? Mbona hata hamjaja jamani hata kunisalimia.
Shughuli tu shoga yangu, shughuli kama zote. Kazi zimenibana hadi nashindwa kukutembelea shoga yangu.
Jamani hivi namba yangu hauna?
Ninayo, si nilikupigia pale ndo nikakwambia kuhusu ile shida yangu.
Ah, kumbe ndo mmekuja.
Mwenzangu ndo tumekuja.
Haya niambie.
Wewe, nempa hivi kuna chakula hata kidogo hapo.
Hebu kaangalie.
Nasema chakula mtaki. Nemwala, waangalizie hata maji jamani, hata maji nayo hamna.
Shemeji yangu kwa kweli tu nisikudanganye.
Maji.
Jamani mnakataa hata maji. Jamani mtie hata baraka nyumbani kwetu jamani.
Siku nyingine yani usijali kabisa shemeji yangu. Yaani kuhusiana na chakula hata usijali.
Siku nyingine tutakuja hapa tutashinda hapa kabisa tutakula.
Ya kweli hayo.
Kweli?
Kabisa yani.
Yaani sasa hivi mmepotea, ninaona kama vile mmetususa vile jamani.
Majukumu shemeji.
Shoga yangu kama nilivyokuambia nina shida.
Kweli uliniambia ndio una shida.
Sijui ningeomba shemeji atupishe kidogo.
Kwa hiyo shemeji, mpaka nitoke hapa jamani.
Shemeji ni mazungumzo tu ya nani.
Ni mazungumzo tu ya siri.
Ah, ni asili. Basi sawa, mimi nipo hapo ndani kidogo.
Sawa.
Mkinihitaji mtaniita kidogo hapo, umesikia?
Sawa, usijali shemeji yangu.
Haina shida.
Na matatizo nataka nipeleke kwa mtaalamu.
Sasa mtaalamu wewe, mbona mimi namjua?
Shoga yangu kama unamjua kwa afadhali, maana yake haya matatizo nilionayo ni makubwa shoga yangu.
Hivi kwani kimekukumba nini shoga? Chausi. Hem, njoo utuzimie TV mara moja afu niwatoke nje, maana tuna mazungumzo kidogo. Wewe shoga yangu kimekukumba nini?
Kwa shoga yangu tuoye acha. Maana yake haya matatizo nilionayo. Shoga yangu tu mimi nataka unipeleke kwa mtaalamu.
Sasa tutaenda usiku huu. Si ungesubiri kesho jamani.
Shoga yangu haya matatizo. Sidhani kama hata yanasubiri kesho, maana yake ni matatizo makubwa shoga yangu. Au huyo mtaalamu usiku huwa hahudumii?
Sijajua, maana yake hapo nilikuwa namba yake ya simu sijui ninayo hapa. Hata sielewi.
Hebu mpigie basi shoga yangu, maana yake hapa nipo maji yamenifika shingoni kabisa nakaribia kuzama.
Hem, ngoja kwanza niangalie namba yake hapa.
Yangu maana hii tatizo lililotukumba ni kubwa sana.
Alafu namba yake kama vile humu haipo.
Yaani shoga yangu. Sasa shoga yangu inakuwaje maana yake hapa? Yaani maji yamenifika shingoni kabisa. Yaani nakaribia kuzama shoga yangu hapo unavyoniona.
Ngoja tufanye hivi shoga yangu, kesho nitakuja asubuhi kule kwenu nje niwapeleke kwa huyo mtaalamu.
Ah, basi shoga yangu hapo utakuwa umetusaidia maana yake tu inabidi uwahi asubuhi na mapema maana yake. Basi sawa.
Basi sawa.
Tufanye tu kesho.
Hakijaharibika kitu shemeji yangu.
Sawa, msiwaze. Mimi kesho asubuhi tu nitakuja kule kwa.
Sawa basi.
Basi haina shida shemeji yangu. Kesho nayo ni siku. Hakuna kitu kilichoharibika.
Sawa shoga yangu, basi tuitie shemeji tumwage.
Sadi mume wangu.
Naam.
Njoo.
Ehe.
Wageni ndo wanataka waondoke.
Ah, nataka muondoke?
Tunataka tuwakimbie.
Mbona haraka sana jamani?
Ah, hapana.
Ah.
Tutakuja siku nyingine.
Ah.
Inabidi tuwahi maana giza nahisi linaanza kuingia.
Ah, jamani karibuni tena.
Maana tunapokaa ni mbali.
Ah, ni mbali sana.
Ni mbali kidogo.
Wapi mnakaa?
Ukitoka hapa hivi Ng'ambo ya pili, ukivuka ile ng'ambo ya pili pale, ng'ambo ya tatu hivi ndio sisi tunaishi hapo.
Ah.
Sio mbali na hapa sana.
Kule Mchikichini kule.
Ndio huko.
Maeneo yako huko.
Ndio huko.
Ah, sawa sawa bwana.
Basi haina shida.
Haya sawa shem bana.
Tukipata nafasi tutakuja kuwatembelea.
Basi haina shida.
Karibuni sana yani sana kabisa.
Sawa sawa jamani.
Basi sisi bwana, ngoja tuwakimbie.
Si bwana tuende bana.
Shukrani sana.
Ah, asante sana.
Haya bwana, msiwaze kama tulivyoongea.
Shemeji yangu.
Ah, shemeji asante sana.
Asante sana.
Pata usi. Abe, ndio tuwatoe wageni.
Okay, basi jamani nyie tangulieni.
Basi asante kamanda.
Sawa sawa, ngoja mimi niende zangu nikatulie huko.
Haya bana shem, siku nyingine.
Ah.
Haya.
Tunarudi sasa hivi tu.
Ah.
Wewe huko yako. Sadi mume wangu.
Na.
Njoo.
Hivi huyu jamaa mbona kabla namjua?
Utakuwa tu unamjua.
Huyu jamaa nakumbuka nilikutana naye sehemu, mimi kulikuwa kuna sehemu naenda. Kama nakumbuka nilikuwa naongea naye kwenye simu. Sasa yule mtu alikuwa kama vile ana hofu fulani, tukagongana hapo, yani sasa alinigaragaza siku hiyo mpaka nilipokuambia yale makovu makovu yale. Sasa kama sijui ndo yeye, kama sio yeye pia.
Labda utakuwa umemfananisha. Binadamu tupo wengi.
Nitakuwa nimemfananisha. Basi huenda
Maanake yule pale ni mume wa rafiki yangu. Na yule rafiki yangu tumesoma naye.
Ah. Basi sawa, nishakuelewa.
Haya.
Okay, sasa ngoja mimi niende kazini.
Haya sawa.
Ni kweli mke wangu. Hili swali linanichanganya, yani inapelekea mpaka yani inafikia yani inapelekea mpaka usingizi nakosa mke wangu.
Mume wangu usijali bana. Yataisha, mambo yote yatakaa sawa.
Ni kweli, lakini kwa sasa kwa hili funzo ambalo ninalopitia na hizi changamoto zinanikosesha amani.
Usijali, yule rafiki yangu atatupeleka kwa yule mtaalamu, yule mtaalamu atatusaidia. Maanake mambo mengi sana anamtegemea yule mtaalamu. Kwa kuwa na amani tu yangu, mambo yote yataisha na yatakaa sawa, usijali, sawa eh? Pumzika. Pumzika kipenzi changu, si unajua mimi nakupenda.
Sawa, ngoja basi tulale ili tujue kesho tutafanyaje kuhusiana na hili swala.
Sawa. Sawa, usijali.
Linaniumiza kiukweli.
Usifikirie sana, tulale usiku mwema, sawa mume wangu?
Hapana.
Alijifanya mjanja, alijifanya mjanja kuniibia nguo zangu, kaingia kwenye kinyang'anyiro yeye mwenyewe. Anani kweli upande huko wake wamejichanganya hadi na mke wake amekuwa pale mtu. Tucheze nyimbo ya pamoja kwanza.
Mkuu, tumle nyama baba.
Analiva. Nataka nimzagamue mke wake. Sheria hiyo ipo. Tutamzagamwaje mke wake hapa? Huyu inabidi tumbebeni tukamle nyama kutosha. Unaenda
Mimi nitakula kalio. Zamu yangu mkuu.
Benda kula kengele.
Mkuu, nataka nile paja. Maana paja limenona sana mkuu.
Hamna shida, chochote kile kinaliwa, tutamradi ubongo. Na ugwadu mkuu.
God have mercy upon us.
Bado mkono. Wewe na wewe. Naomba mkaandae mazingira kuelekea. Maana leo tunakuja na kitoweo. Kitoweo chenyewe ndio hichi hapa. Kijana, nifuate taratibu. Wewe mwizi wa nguo zangu. Nifuate taratibu. Nyanyuka. Njoo. Taratibu. Nifuate. Kijana, chuchumaa. Kitoweo chetu hichi hapa. Mwenye kula takwale.
Mimi nakula kalio.
Mwenye mkono wale. Taka ubongo.
Oh, ungeniachana kengele. Ungeniachana kengele.
Njoni tufurahi kwanza, tucheze kwa pamoja. Cheke tucheke tu maembe.
Tawi.
Cheke tucheke tu maembe.